Sheikh kabisa ameeleza habari hiyo. Kwa hiyo na kitabu pia vile vile Muislamu anaweza kukitafuta na akakisoma. Sasa tuje katika upande wetu ambao tunazungumza sisi juu ya bid'a. Sisi tunasema kwamba kwa mafundisho ya Nabii Muhammad, neno bid'a sio lengo la mtume wetu Muhammad. Lengo la mtume Muhammad ni muhdathi. Muhdathi ndio kitu kibaya, sio neno bid'a. Lakini ukisema neno bid'a ndio lengo la mtume, si kweli. Mtume ameanza na muhdathi. Muhdathi ni kitu ambacho Qur'ani haikukieleza, mtume hajakieleza, wala mtume hajakifanya. Ndio akasema hichi kitakuwa ni bid'a, yani muhdathi, yani kimezuka, na kila kinachozuka maana yake ni bid'a. Bid'a ni neno la Kiarabu, kianzisho. Ndio hicho kitakuwa ni kianzisho. Sio kwamba mtume anakataa kianzisho, sio kwamba nabii anakataa kianzisho. Anakataa muhdathi. Bid'a ni kianzisho, anachokataa ni muhdathi. Muhdathi ni kitu kinachozuka, Qur'ani haijakisema, mtume hajakisema, wala hajakifanya. Lakini je, kuhusu bid'a inakuwaje? Ndio unaona, utaona ajabu. Sayyidina Umar ibn Khattab, ukisoma kitabu hichi kinaitwa Jami'ul Ulum wal Hakam, Jami'ul Ulum wal Hakam, alikuwa anakunjua hadithi hiyo hiyo inayosema kwamba inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhuda hadi Nabii Muhammad. Ukisoma kitabu hichi kurasa kuanzia 356 kuendelea, atakupa maelezo mazuri sana. Sayyidina Umar ibn Khattab humu Nabii Muhammad ameswali tarawehi siku moja tu nyumbani msikitini. Baadaye siku ya pili, siku iliyofuata akaganda nyumbani, tarawehi ikabaki nyumbani. Wakamfuata, wanamsubiri watu msikitini, ya Rasulullah, mbona tukuoni? Mtume akasema, nimeogopa kwa sababu watu mlivyoipenda na mmekuja kwa wingi, naogopa msije mkafaradhishiwa. Kwa hiyo nimeirudisha, salini majumbani kwenu. Wakasali watu majumbani mpaka mtume anaondoka maisha ya duniani, tarawehe inaswaliwa nyumbani. Amebaki Abubakari. Mwaka wa 11 mtume kaondoka, Abubakari mwaka wa 12, wa 13 anaondoka Abubakari. Hakuna muda mrefu Abubakari, miaka mitatu au miwili anaondoka, anakuja. Ya muda wote amekaa Abubakari, tarawehe iko huko huko. Anaingia Omar, akaichomoa nyumbani, akaikokota wapi? Msikitini. Tena kuikokota msikitini, wakaifanya na jamaa. Katika baadhi ya wenzake masahaba wakaongeza, ewa tutapiga na rakaa 20. Rakaa kauli aliyosoma Omar nini? Ndio maana kusema Mtume Muhammad hana lengo la neno bid'a. Kama ingekuwa neno linalomchukiza neno bid'a, Omar asingetamka. Akasema hivi Omar, inna min bid'at hasan, inna min bid'at hasan, hadha huwa min bid'at hasan. Omar anasema katika bid'a kianzisho, bid'a ni kianzisho. Mtume alichozungumza na kulaani mpaka anaondoka, alikataa muhdathi. Muhdathi ni lugha nyingine na bid'a ni lugha. Sasa ukifasiri pale ile hadithi unatakiwa ufasiri kullu muhdathatin, kila kinachozuka, sio kinachoanzishwa. Kila kinachozuka ambacho Qur'ani haikukisema, Mtume hakuwahi kukifanya wala hakuwahi kukisema, hicho bid'a ni kianzisho. Ndio unatakiwa ufasiri hivyo. Lakini ukija kwenye swala, Omar katoa tarawehe kaileta wapi? Msikitini. Kile sio muhdathi, sio kizuka kilichozuka, kwa sababu kiliwahi Mtume Muhammad kukifanya. Kwa hiyo hakuwahi, Mtume aliwahi kukifanya, Mtume aliwahi kukisema. Kwa hiyo hakina lugha ya muhdathi. Muhdathi ni kile ambacho Mtume hakukisema wala hakuwahi kukifanya. Sasa tunapokuwa sisi kwenye mambo ya maulidi, kwenye mambo nini, ukiingia mle ndani unaona ajabu. Mtu anasoma asri, asri ya ngapi? Ya pili. Bid'a. Yaani unakuwa wewe hujui lugha sasa. Una muhdathi. Sasa tutafute ile maulidi ni Muhdathi au ni bid'a? Ni muhdathi au ni bid'a? Ukienda muhdathi maana yake unafanya maana yake ni hivi, ni kwamba ni kitu ambacho Mungu hakukisema, mtume hakusema, wala mtume hakufanya. Ndio maana kusema muhdath. Sasa tuende kwenye Maulidi Nabii, Maulidi Barzanji. Japo imesema ametengenezwa na Jafari. Haya, anafunua pale asri ya pili. Inasema wabadu faqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humilat khiswaluhu thaniya. Muhammad ibn Abdullah ibn kadha kadha. Hivi Muhammad hakusema ubini wake katika maisha yake. Ili tuseme ni muhdathi, maana ni ile ambacho Muhammad hakukisema wala hakuki. Hivi katika maisha yake yote Mtume Muhammad hakuwa na ubini, hakuwahi kusema ubini wake. Kwa hapa sio muhdathi, ni kianzisho tu, kakianzisha nani? Jafari, kukiweka kwenye kitabu, lakini kianzisho sio muhdath. Ukienda hiyo asili unafungua labda asili. Walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwali almarwiya tufiya bilmadinati munawwarati abuhu Abdullah. Walamma tamma min hamlihi shahran, mimba yake mtume ilipofikisha miezi miwili ndipo alipofishwa baba yake katika mji wa Madina. Sasa hii ni muhdath au bid'a? Tutafute sasa. Muhdath maana yake ni kile kitu ambacho mtume Mungu hakusema wala mtume hakusema wala mtume hakufanya. Sasa je, baba yake baada ya miezi miwili hakudedi? Ni muhdathi hapo? Tunaona kitu cha ajabu sana. Tofauti ni kitu kimoja tu, kwa sababu tu mtu mmoja labda alikaa kule Katonga akakaa akatengeneza pale kaza kaza kaza, alinukuu tu akaweka pale. Huyu Jafari yeye kanukuu tu kwenye hadithi ya mtume kaweka kwenye kitabu, kanukuu pale kaweka tu, ndio inaitwa bid'a, ndio kuanza nini, inaitwa kianzisho chake, katengeneza kianzisho. Tunaenda tunafasiri neno moja juu ya moja ili tupate hii. Tunaisoma hapa ni njia inaitwa maani. Maani ndio inataka umpeleke mtu umfafanulie mpaka aelewe. Ni njia zinaitwa almaani. Wallafdhu in janasa fatba al-asli alharfu walfil lada wasfi, ndio anasema watu wa maani. Ukiona sentensi zinawashinda watu, basi rudieni kwenye asili. Unaenda kwenye asili hiyo hiyo, twende kwenye hizi asili. Hadara ummahu lailata maulidi Asiyat wa Maryam fi niswatin min alhadirat alqudusiyya. Alifikiwa mama yake Mtume Muhammad wakati wamebeba miezi 9 na kina mama wawili Asia na Mariamu. Alioeleza hizi habari sio Jafari, alioeleza habari kwamba kwenye ndoto mwezi wa 9 alifikiwa na kina mama wawili. Alioeleza ni Amina mama yake na Mtume. Jafari ni muhdathi au ni bid'ati? Muhdathi maana yake ni kile kitu ambacho hakikuelezwa na Mwenyezi Mungu, hakikuelezwa na Mtume wala hakikufanywa. Na habari za mama yake alizoeleza Mtume ilikuwa ni Mtume Muhammad, mama yangu aliona kaza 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 kaza. Kinachozuka ni nini? Ukienda kwenye asili ya tatu kuna maneno leo, watabasharat wuhushu almashariki walmagharibi wa dawabuha albahariya, wanyama wa baharini walifurahi siku ile wakacheka, na wanyama walicheka siku anazaliwa Mtume. Habari hizi alieleza Mtume Muhammad. Sasa unajiuliza sasa, hii muhdathi. Muhdathi ni kitu ambacho Mtume hakukisema wala hakufanya, ndio muhdath. Ndio maana watu waisome ile hadithi vizuri. Watu wanatoka Saudia, sio Waarabu wako kule kule na lugha, lakini hawajui kuifafanua Kiarabu kilivyokaa vizuri. Yaani vitu vya ajabu sana, wanatoka huko wafanya, lakini hawajui kufafanua Kiarabu. Mtume kasema nini? Kama angesema bida, Omari kwenye sala ile ya tarawih asingethubutu kutamka neno nini bida. Akasema inna mina bid'a hasan, katika kianzisho kilichokuwa kizuri. Hichi hapa ni kianzisho. Hakusema muhdathi, hakusema hivyo. Kwa hiyo hem, turudi sisi tunachofanya kwamba hii tukisema bida tuna maana gani? Sikiliza, mwanachuoni mkubwa ni tabi tabina. Tukiwa hatuna adabu ni pale wewe mtu ambao wa leo hata katika daraja la mashehe makubwa kama vile kina Bukhari, kina Muslim haupo, daraja lako la mtu wa leo, alafu uende ukapingane na Shafii imamu ambaye ni kiongozi ambaye ni tabi tabina, na Mtume Muhammad kaheshimu.
Kaheshimu sahaba, kaheshimu tabi, akawaheshimu tabi tabiin. Pale aliposema khairukum karni, bora ya karne ni hii yangu ya masahaba, thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuata nani? Tabi. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuata nani? Tabi tabiina. Hawa ni bora. Mtume kasema bora. Alafu leo eti mimi niache kuwafuata wale bora, namsikia shekhe mmoja tu labda wa juzi juzi tu, alipozaliwa hajulikani, maskini ya Mungu, anasema Imamu Shafi katika kitabu hiki ukurasa wa 360, wakad ruya Hafidh Abu Naim biisnadi an Ibrahim ibn Jundi hadathana Harmata ibn Yahya qala samitu Shafi'i, nilisikia Imamu Shafi'i rahimahullah yaqul albid'atu bid'atani, vianzisho viko vianzisho hivyo viwili. Hapa azungumzie muhdathi, kuna lugha muhdathi na kuna lugha bid'a. Bid'a ziko mbili, abidatu mahmudu wa bid'atu madhmum. Kuna kianzisho kizuri na kuna kianzisho kibaya, yaani kuna bid'a iliyo nzuri na kuna bid'a iliyo mbaya. Anayesema Shafi hawasemi wazee wetu au marehemu waliofariki ambao wanaitwa leo ni washirikina dhalala. Kitabu hicho hapo, maanake tungesema bila kitabu inawezekana ukakaa pembeni mtu akasema ah, sasa mambo gani, darasa gani hizo za marumbano? Sasa ni vitu vya ajabu sana. Atukane Nabii Muhammad ndio marumbano, usijibu ni marumbano. Atukane masahaba usijibu ni marumbano. Ila wewe akitukana mke wako kwenye genge unapigana vichwa. Hiyo si ajabu hiyo. Atukane Nabii Muhammad usijibu, ukijibu ni marumbano. Akitukana masahaba usijibu, ukijibu ni marumbano. Wakitukana mashehe usijibu, ukijibu ni marumbano. Ila ona ajabu huyo mtu huyo huyo huyo, nenda tupita kona umtukanie mke wake, useme mke wake tu ana miguu yote ya kushoto, ugomvi utakuwa. Ni vitu vya ajabu sana. Sasa tunasema haya kwa sababu nimetoa ushahidi kuonyesha kwamba hichi kitabu Al-Mawsu'a Ummi fi, soma vizuri hichi kitabu hicho. Wazee tumeitwa ni mabalala, ni makufuru na ni mashirikina. Na wanasema hivi, unaona tunaswali misikiti ya Wahabi, tunaswali, lakini katika sheria yao imekataa sisi tusisalishe kwa sababu tuna matatizo, sisi ni mashirikina. Ila kwa sababu ya sera ya kukokota, kwa sababu ni mkwabo, na sisi wa mkwabo pia Sunni hatukuutoa, tumeruhusu misikiti yetu na sisi Shia waingie na lakini wasitusalishi, na sisi tunatengeneza nini mkwabo, ili wakiingia mle ndio tuwape nini haya, tuwape nini, usijitenge nao. Lakini nimesoma kitabu mimi kinaonyesha kabisa hichi sio mbali, ni hichi kati ya hichi au hichi hapa nimesoma sasa hivi hatuna nukta zake, kimeeleza kabisa hawa watu ni marufuku usikae nao. Wao wanasema, yani Wahabi wanasema wao ni marufuku kukaa na sisi watu wa nini, wa dhalala, ni makosa, isipokuwa utapokusudia kutaka kuwaongoza ndio kaa. Unaona wao tunakaa na sisi, wanaturuhusu tunaingia misikitini mwao ni kwa sababu ili watu kokote, kama vile tunavyofanya na sisi pia vile vile katika misikiti yetu. Tusifanye marufuku eti mkiona amefunga kama amekuja sio na anatingisha, usimpige teke. Ukiona anatingisha tu sawa, tulia, amalize, mvute pembeni taratibu, bwana vipi? Sisi sote tunakosea pale majazba yetu. Ukishaona tu king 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 king, basi akishamaliza ni msama tena msikiti wa kwenu. Kumbe wenyewe wenzetu wajanja ni hivyo, kama vile wanaofanya ndugu zetu wa Kristo, wanatengeneza majumba ya mayatima, alafu wanasema na watoto wa Kiislamu waje. Wakiamka asubuhi wanaanza kuimbishwa tu, Mungu Baba, Mungu Mwana, wanasema hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu Shafi anasema bida tu bida mbili, madhumumu na mahmudu. Falmahmudu fama wafaka sunna, anasema hivi wa bidatu madhmumu fama wafaka sunna, ile inayowafiki sunna fa huwa mahmud. Fama wafaka sunna, ile ambaye itakayowafiki. Yaani ukitengeneza jambo lako, mfano vile amechukua Barzanji kachukua katengeneza kitabu chake kinachowafiki na sunna, fa huwa mahmud. Sasa Barzanji ukimkuta mle ndani, ndio nimesema amezungumza Ibn Abdullah ibn Abdul Talib ibn nani ibn nani, kaeleza nasabu ya.